Assalamu alaikum warahmatullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani al-adwamani al-mutalaziman ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sadatul kiram, ayuha almu'minun, assalamu alaikum maratan ukhra wa rahmatuhu wa barakatuh. Ndani ya Qur'ani kuna aya inasema, yauma idhin, siku hiyo, tu'raduna, mtaonyeshwa matendo yenu, mtu ataonyeshwa mbele yake. La takhfa minkum khafiya, hatojificha mwenye kutaka kujificha. Wamechunguza wachunguzaji katika kuchunguza ubongo wa mwanadamu wakakuta kuna khalia, yani chip. Hiyo khalia kazi yake ni kurekodi kila anayoyasema mwanadamu, kila anayoyasema mwanadamu. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, huyu mwanadamu ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, huyu mwanadamu hatamki lolote ila kuna raqib na atid. Sasa katika kuyaorodhesha hayo yanaonekana yaorodheshwa katika chip hiyo ambayo itakuwa ni kimaandishi na itakuwa ni kwa sauti yake mwenyewe. Lakini Sheikh Ahmed Al-Khalili alivyoisema na kuisoma aya hii, yauma idhin tu'raduna, siku hiyo you'll be demonstrated, utaonyeshwa wewe mwenyewe. Kwa hiyo kuwa demonstrated ni kuonyeshwa wewe kama vile ndani ya sinema. Akasema inawezekana pia hiyo chip ikawa ina rekodi matendo yako kana vile video clips za matendo yako kama sinema, halafu ukaonyeshwa yale matendo yako. Allahu akbar. Yawma idhin tu'raduna la takhfa minkum khafiya, siku hiyo ambayo mtakayokuwa demonstrated matendo yenu kipicha, kivideo, kama sinema, sauti, maandishi. La takhfa minkum khafia, hataweza kujificha mwenye kujificha. Ndugu zangu katika imani, tumrejelee Mwenyezi Mungu, tusije tukaadhirishwa siku hiyo. Yauma idhin tu'raduna, siku ambayo you'll be demonstrated. Tumwombe Mwenyezi Mungu satarul uyub atustiri hapa duniani na kesho akhira. Tumrejelee sasa hivi kabla hajatufika mauti. Ndugu zangu, siku hiyo, siku ya Kiyama, ni siku ina ahwali za kila aina, siku ambayo watu watafedheheshwa kwa machafu yao. Tumuombe Allah asitujalie katika hao. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atustiri. Kila mtu ana ya kwake, kila mtu ana mabovu, lakini arejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kabla hajamjia mauti na kukutana na Allah mtukufu Subhanahu. Allah anawasubiri wale wenye kumuasi asubuhi awatubie jioni, na wenye kumuasi jioni awatubie asubuhi. Innahu arhamur rahimin. Wa sallallahu ala nabiyina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.